Habari wawekezaji, ni matumaini yangu kwamba ni siku nyingine tena. Kwa siku ya leo nimekuletea kitu kingine na kitu cha tofauti kabisa ambacho nataka nikuelekeze namna gani ya kubeti. Yaani kuna watu wengine wamekuwa wakiniuliza maswali ya kwamba GG ina maana gani, au ukikuta neno draw no bet ina maana gani, correct score ina maana gani, au nakuta first half over au under ina maana gani. Basi naamini kwa siku ya leo ukisikiza hii video mwanzo mwisho kuna kitu utakipata na mimi kitakusaidia sana wakati wa kubeti, kwa sababu watu wengi huwa wamezoea kubetia magoli au kubetia kwamba timu fulani ishinde, draw au upoteze, ndio kitu ambacho wengi wanajua. Lakini kwa siku ya leo nataka nikufafanulie au nikupe option nyingine ambazo kidogo watu wengi huwa hawazijui, ambazo mara nyingi huwa zinatoa. Option ya kwanza kuna GG au NG. GG maana yake ni kwamba goli goli, maana yake timu zote zipate goli. Naona hapo kwamba GG goli goli. Itimizi kwa mfano kama leo kuna game ya Napoli anamkaribisha Empoli hapa, maana yake GG it means goli goli, Napoli goli, Empoli goli. Lakini NG ni kwamba no goli, maana yake timu moja isipate goli. Yaani wakitoka 1-0 wewe utakuwa umekula, wakitoka 2-0 utakuwa umekula, wakifungana 3-0 utakuwa umeshinda hapa. Lakini kwa GG wakitoka 1-0 utakuwa umeliwa kwa sababu timu moja haijapata goli. Lakini wakitoka 1-1 wakatoka 2-2, maana yake utakuwa umekula. Hapa nahisi nitakuwa nimeelezea vizuri hapa kwamba GG ni goli goli, lakini NG ni timu moja isipate goli katika dakika 90. Nikija option ya pili hii hapa ambayo watu wengi hawaifahamu ni hapa, unakuta imeandikiwa GG au NG alafu amekuwekea 2 plus. Hii ina maana gani? Anasema hivi GG au NG 2 plus, yes. Kwa mfano kama mechi ya leo ya Napoli na Empoli hapa, amesema kwamba yes ina odds 8.17, no ina odds 1.04. Sasa hapa nataka nikuelekeze ili uelewe vizuri hapa. Kwa hiyo ukikuta amekuandikia GG au NG 2 plus, yes ina 8.17, manake kwamba GG wafungane au wasifungane. Naona, lakini magoli yaanzie mawili. Ukisema yes manake ndio wafungane na magoli yao yaanzie mangapi? Mawili mawili. Manake kwa mfano kama game ya leo wakifungana, it means Napoli watoke 2-2 au 3-2, it means kila timu ipate goli mbili mbili hapa. Kwa hiyo ukisema yes manake kila timu ipate goli mbili mbili, goli mbili mbili. Ukisema no, it means magoli mawili mawili wasifanyaje? Wasipate. Kwa mfano let's say Napoli akashinda 4-1, utakuwa umekula kwa sababu Empoli hajapata goli mbili. Lakini wakitoka 2-2 utakuwa umechaniwa kwa sababu itakuwa ime nini? Imekizi kigezo cha GG 2 plus. Yaani kiufupi, ili uweze kunielewa sasa hapa namaanisha nini? Kwamba GG ni kila timu ipate goli, NG ni timu moja wapo isipate goli. Lakini akikuwekea 2 plus, it means goli mbili zitokee kwa kila timu. Kwa hiyo ukiweka ndio zitokee goli mbili kwa kila timu ina odds 8. Lakini ukisema hapana, goli mbili zitokee kwa kila timu ina 1.04. Hapo unaweza kujiuliza ni kwa nini ina 8 ina 1? Kwa sababu goli mbili kila timu kufunga leo kuna ugumu, ndio maana imepewa odds 8. Lakini goli mbili kutotokea kwa siku ya leo imepewa odds 1.04 kwa sababu ni ngumu kutokea. Hapo nahisi kidogo utakuwa umeelewa. Tukija option nyingine ya tatu ambayo kidogo hii hapa inapatikana kwenye kampuni chache sana, sio kila kampuni ipo, inasema any team to score 2 or more goals in row. Naona kwamba any team, timu yoyote kufunga magoli mawili au zaidi kwa mtiririko. Kwa mfano kama leo Napoli anamkaribisha Empoli. It means hapa ukisema yes ina 1.57. Ukisema no ina 2.42. Naona kwa mfano option nasema hivi any team to score 2 or more goals in row. It means team moja ifunge magoli mawili kwa mfululizo. Kwa mfano kama Napoli ikipata goli la kwanza iongeze na la pili. Kwa hiyo ukisema ndio, maana yake unamaanisha kwamba Napoli au Empoli ifunge magoli mawili kwa mfululizo, ndio na odds 1.57. Lakini ukisema hapana, it means isitokee timu ikafunga magoli mawili kwa mfululizo. Sio mfululizo kwamba eti Napoli afunge la kwanza afunge la pili. Yaani iko hivi. Napoli ikifunga goli la kwanza, Empoli akasawazisha, sinakuwa 1-1. Lakini Napoli akiongeza goli la pili, akaongeza la tatu, it means itakuwa imetiki kwa sababu umefunga mawili kwa mfululizo. Lakini option nyingine inasema kwamba any team to score 3 or more goals in row. Timu yoyote ifunge magoli matatu au zaidi kwa mtiririko, ndiyo Ina odds 3.12, hapana ina 1.37. Hapo inamaanisha kwamba timu mojawapo kati ya Napoli na Empoli ifunge magoli matatu kwa mfululizo, yaani ipige la kwanza, ipige la pili, ipige la tatu kwa mtiririko. Lakini ikipiga la kwanza ikapiga la pili, hii ikasawazisha, itimizi beti yako utakuwa tumeanza upya. Kwa maana yake anataka kwamba timu mojawapo ifunge magoli matatu mfululizo. Kwa mfano kama Napoli ikifunga la kwanza, iongeze la pili, iongeze la tatu, hapo mkeka wako utakuwa umetiki kwa upande wa yes. Yes maana yake ni ndio, kwamba timu ifunge magoli matatu mfululizo. Lakini hapana ni kwamba timu isifunge magoli matatu mfululizo. Hapa na yes unaona kwamba ina odds nyingi 1.37. Yes, ukija option nyingine ambayo watu wengi walikuwa waijui ni hapa, unakuta amekwambia home team to score 2 or more goals in row, kwamba timu ya nyumbani ifunge magoli mawili au zaidi kwenye mtiririko. Na hapo ukija kuangalia timu ya nyumbani ni Napoli. Naona kwamba Napoli hapa ifunge magoli mawili kwa mtiririko. Ukisema ndio itakuwa na odds 1.69. Yaani kwamba ukisema ndio kwamba Napoli ifunge magoli mawili kwa mtiririko, maana yake ifunge la kwanza, ifunge na la pili chap chap kabla hiyo haijarudisha, itakuwa na 1.69. Lakini ukisema hapana itakuwa na 2.18. Maana yake hapana unamaanisha kwamba Napoli isifunge magoli mawili kwa mfululizo. Inaweza kashinda 3-1, inaweza kashinda 2-1, lakini sio kwa mtiririko. Kwa mfano inaweza kafunga la kwanza na Empoli akasawazisha ikawa 1-1, Napoli akaongeza la pili, hapo mkeka wako bado utakuwa umetiki kwa sababu Napoli hajafunga magoli mawili kwa mfululizo. Ukija hapa away team to score 3 goals in row, maana na hapa ndio hiyo hiyo kwamba away afunge magoli matatu kwa mfululizo. Naona kwamba apige la kwanza, apige la pili, apige la tatu. Tukija option nyingine inasema kwamba draw no bet. Sasa hii watu wengi huwa waitumii kwa sababu huwa waielewi. Akisema draw no bet, manake ukisema hapa kwa Napoli au Empoli, akisema draw no bet, ukimpa Napoli, manake wakitoka draw mkeka wako unarudishiwa vile vile, hakuna faida utakayo kumepata, wala hautoliwa na wala hautopata hela yoyote. Lakini Napoli akishinda utakuwa umekula, kwa sababu manake draw no bet, kwa sababu wakitoka draw hakuna ubashiri. Yaani wakitoka draw tu hamna ubashiri, hela yako inarudishwa vile vile. Au ukiwa umesema kwa Empoli na Empoli akitoka draw, manake hela yako inarudishwa vile vile. Lakini ukiwa umesema draw no bet kwa Napoli, lakini Napoli akapigwa, manake hela yako inachukuliwa. Ila ukiwa umesema draw no bet kwa Napoli na Napoli akatoka draw, hapo hela yako inarudishwa vile vile. Lakini Napoli akishinda, hela yako inaongezeka. Tukija kwa kitu kinaitwa correct score. Correct score maana yake hapo unatabiri matokeo kwa usahihi. Kwa mfano unaweza kusema kwamba ndani ya dakika 90 Napoli ashinde 2-1, au Napoli ashinde 1-0, au Napoli apigwe 2-0, yani whatever tu. Ndio maana ya correct score. Correct score maana yake unatabiri matokeo ndani ya dakika 90. Tukija option nyingine nasema first half over or under. Watu wengi hapa kidogo wanachanganya. Akikwambia first half maana yake ni kipindi cha kwanza, magoli yapatikane mangapi? Over na under. Over maana yake ni juu ya, under maana yake ni chini ya. Ukikuta amekuandikia over 1 maana yake magoli yaanzie mawili na kupanda juu ndani ya kipindi cha kwanza tu, ndani ya dakika 45 za mwanzo tu. Hapa hajaweka dakika 90, ameweka first half. Maana yake ukisema over 1 it means magoli yaanzie mawili na kupanda juu. Lakini ukisema under 1.5 maana yake magoli mawili yasifanyaje? Yasipatikane kipindi cha kwanza. Under 1.5 maana yake goli lipatikane moja tu, yasifike mawili. Ndio maana ya neno over or under. Over maana yake ni juu ya, under maana yake ni chini ya. Tukija option nyingine anasema kwamba first half normal and double chance. Kwamba first half kipindi cha kwanza normal, maana yake hapo unaweza kaamua sasa kwenye normal una bet moja kwa moja kwamba Napoli ashinde au a draw au Empoli ashinde. Kwa hiyo hapo unaweza kaamua sasa ufanyeje mwenyewe hapo. Kwa mfano first half normal, si ndio hivyo? Ukisema Napoli ashinde mazima, atoke draw au Empoli apate ushindi.